Shakib is so easy to apologize, is so down to earth. Shakib kwenye Young Famous and African tumeona situation mbalimbali ambapo kwenye group walikuwa wakigombana, lakini yeye alikuwa ni easy to apologize. Wengine tumegombana tumegombana, shika njia yako na shika njia yangu, lakini yeye ni yuko so easy to apologize. Kwa mfano tunaweza tukaona situation ambayo alikuwa wako yeye Ini Edo na Luis Munana na Ini alivyokasirika akaondoka, lakini Shakib ali keep on apologizing the very day, lakini the day after alikuwa pia ana apologize kwamba "Ini, we are sorry, Ini, we are sorry." Na kuna situations zingine nyingi ambazo tunaona Shakib yuko so easy to apologize. Kuna recent video ambayo nimeiona pia, alikuwa kwenye radio na Zari the Boss Lady akawa amekasirika, akampigia simu, "Kwa nini umeamka tangu asubuhi hujanipigia simu, hujanitafuta?" And this guy, you can imagine, is on the radio na ameweka loudspeaker, kila mtu anasikia, lakini aka apologize kwamba "Baby, I'm sorry, nilipitiwa, lakini nitakutafuta nikitoka hapa." Oh my God, this guy, tumpe maua yake. Kitu cha nne na cha mwisho ambacho naona Shakib we need to give his so kitu cha nne na cha mwisho, Shakib can act as your bodyguard. Tunaona pale ambapo this Kefi girl alikuwa anataka Kefilwe Mabote alikuwa anataka kumwagia drink Zari the Boss Lady, and Zari the Boss Lady was there like anajua ana bodyguard anakuja kudaka kile kinywaji. Oh my God, that was so beautiful to watch. So Shakib, hivi ndio vitu vinne ambavyo nimeviangalia na kuvianalyze kwamba this guy, kwa nini watu wanamsifia sana huyu Shakib? Hebu niangalie Young Famous and African from the start mpaka mwisho, ni vitu gani ambavyo watu wanamsifia sana? His calmness, the straightforward person, he can act as your bodyguard and he's so easy to apologize kwenye situation ambazo anaona kwamba yeye anahitaji ku apologize.